Karibu tena mtazamaji, leo studioni tunataka kuangazia ungependa nini kiangaziwa na gavana wako, na leo tuko naye gavana wa kaunti ya Nyeri atueleze ana mipango gani kwa wenyeji. Na tayari naona wengi wenu mmeanza kumtumia jumbe, unasema ujambo KTN, tungependa kilimo na biashara. Mwingine anasema Nyeri ukitaka ifaulu ujue kieni ni kutengeneza chakula, viazi, nyanya, kitunguu, kahawa na majani chai na kutengeneza utajiri. Huyu ni Gishinja Mwita wa Mukurweini. Kuna mwingine anauliza, gavana anauliza una mipango gani kwa vijana? Huyu ni Pauline akiwa Mukurweini, Rugi Ward. Mwingine anasema nitapita hilo kwanza. Uliza gavana tutapata title deed lini? Huyu anatumia ujumbe akiwa Moiga, Susan Kahuho akiwa Wasinyiro. Tutakuwa tukiangazia mengi ya yale ambayo utakuwa ukitutumia muda usio kwa mrefu. Karibu tena gavana kwenye kipindi chetu cha hii leo, tunafurahi kuwa nawe. Na kwanza kabisa kama jukwaa ambalo linaangazia masuala ya kaunti, tunatoa pole sana kwa wenyeji wa kaunti ya Nyeri.
Shukran Zubeida. Maki, asante.
Mungu aendelee kuwapa uvumilivu katika kipindi hiki.
Tushapoa.
Na shukrani sana kwa muda wako. Kuna wale wanasema kwamba kulikuwa na wasiwasi kabla ya kuapishwa kwako. Nini ambacho kilikuwa kinakutia wasiwasi? Unaona ni kama kwamba watu hawajakukubali bado, au ilikuwa inaonekana ni kama kwa watu wana wasiwasi kidogo?
Waswahili wamesema yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Na haya, na katika kuganga yajayo una mipango gani kwao ili kuwapa matumaini?
Shukran, shukran Zubeida. Mwanzo nataka kuwasalimu wote watazamaji wa KTN na zaidi wananchi wa Nyeri na Kenya nzima. Niseme nina shukrani kubwa hasa kwa bunge letu la kaunti kwa sababu muda mchache tu wameweza kupitisha bajeti ambao tuliweza kuwasilisha kwao, bajeti ambayo itatuwezesha sasa kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo tumeipanga. Niseme mwanzo bado tuwaomboleza, lakini sharti tuendelee kwa sababu kama wanavyosema wengi, yalopita si ndwele.
Na ulipotaja masuala ya bajeti, serikali za kaunti bado hazijapokea pesa hadi sasa. Hilo limewaathiri vipi?
Ndio, lakini mwanzo niseme pengine upungufu ule ama ukosefu ule wetu wa kuwa bajeti imepita ndiyo sababu hatujapata pesa, lakini tunaelewa kwamba kulikuwa na changamoto katika ulingo wa siasa katika taifa hili. Kwa hivyo kulikuwa bado na matatizo, lakini sasa baada ya rais kuapishwa, kaunti ambazo zitaweza kuwasilisha bajeti zao zitaweza kupewa pesa. Lakini tuseme kwamba mishahara imekuwa ikija, wafanyikazi wamelipwa vizuri, lakini kuna kule miradi ya maendeleo imekwama.
Na ulipotuambia kwamba kuna bajeti ambayo imepitishwa katika bunge la kaunti ya Nyeri, ni bajeti inayohusu nini haswa na ni pesa za kufanyia nini?
Hasa tuseme ni bajeti ambayo ni makadirio ya matumizi ya pesa kwa serikali kwa kipindi kilichosalia cha mwaka wa makadirio ya matumizi ya pesa. Tuseme tulipoingia katika mwezi wa 8, mimi na gavana ambaye alituacha tuliweza kupata bajeti ambayo ilikuwa imepitishwa na kaunti na bunge la kaunti. Tulipoangalia ile bajeti haikuwa kabisa inalingana na maono yetu, na ndipo tukaikarabati na kuweza kutoa fedha fulani hivi hapa tukaziweka kule kulingana na vile tulikuwa tunaona sisi mipango yetu ilivyo na maono yetu yalivyo. Niseme mwanzo, kwa mfano tu tulipata kwamba katika maendeleo, sehemu ya maendeleo, serikali iliyopita ilikuwa imetenga shilingi milioni 100 tu kwa kilimo, lakini sisi tuliongeza kutoka milioni 100 hadi milioni 500 kwa sababu tunaelewa kwamba kaunti ya Nyeri kama ulivyosema ni kaunti ambayo imelenga sana ukulima. Tuseme takriban watu 85 kwa kila 100 huwa wana uhusiano na kilimo, na basi tukaonelea ni vizuri sisi tuweze kulenga kilimo, tuongeze fedha hasa katika upanuzi wa ukulima. Na tulipokuwa katika harakati zile tuliweza kugundua kwamba kuna tatizo kwa sababu mchanga wetu kidogo umekosa rutuba, na tukaonelea ni kwamba tutenge milioni kama 30 ndio tuweze kutia madini yale ambayo kwa Kiingereza yanaitwa lime, turejeshe, tuondoe kitu kinachoitwa acidity ama kuwa na pengine tuongeze hayo madini ndio mchanga wetu ufufuke mara tena. Baada ya hapo Tulikuwa pia tumetenga sasa milioni 50, ikiwa tu ni mwanzo tu. Mwaka huu tunataka kutafuta samadi, ili samadi tukaweza kuitia kwenye ardhi ikaweza kuboresha rutuba. Ndipo sasa wakazi wa Nyeri, kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kiko karibu sana na moyo wangu ambacho ninakidhamini ni mwananchi wa Nyeri aweze kujilisha, aweze kujipatia chakula, aweze kujikimu katika malisho yake na jamii yake. Baadaye basi anaweza kauza. Katika sehemu hiyo pia tumeangalia, tumetenga tena milioni 30. Hizi milioni 30 tumezitenga katika ukuzaji wa miti aina ya matunda. Tumejitolea na tutawapa wakulima wetu katika sehemu ambazo hiyo miti inaweza kustawi vizuri, tutaweza kuwanunulia zile tunaita certified seedlings, tutaweza kuwapatia bure ndilo wakaweza kupanda, kwa sababu tumeonelea ni vizuri ukawa na mwembe katika shamba lako pale ambapo unapanda kahawa, pia ukaweza kuwa na avocado. Avocado tunafahamishwa kwamba mti mmoja unaweza kupata kama avocado 400. Avocado moja siku hizi ni kama shilingi 200, ni kama shilingi 50. Naona mkulima ataweza kujikimu, ataweza pata pesa na pia anaweza lisha wale watoto wake. Sehemu nyingine ambayo tumeiangazia sana ni sehemu ya kubadilisha mawazo ya wakazi wa Nyeri, hasa katika ukuzaji wa samaki. Tumetenga pesa takriban milioni 20 ambazo tutazitumia kuboresha ukuzaji wa samaki katika kaunti yetu. Tayari serikali kuu au serikali ya kitaifa ilikuwa imetujengea kiwanda kimoja kikubwa kule ambacho kiligharimu milioni 64, kiko katika kata ndogo ya Teto, katika kijiji cha Wamagana ambapo kiko pale. Sisi kama kaunti tumeweka pesa zile ili tukaweza kurejea katika mashamba, tukakutana na wakulima ambao walikuwa tayari wameanza kuwa na wamechimba vidimbwi ambapo walikuwa nakuza samaki. Tunataka tuwanunulie samaki zinazostahili na pia tuweze kuwasaidia katika kuzitengeneza zile dimbwi ili kile kiwanda kikaanza kufanya kazi tena. Watu wetu wa Nyeri wakapata samaki wale ambao watajitolea kuzikuza, wakapata chakula na pia wakafanya biashara.
Na kwa hizi pesa zote ambazo mmetueleza kama serikali za kaunti mmetenga, ni pesa ambazo zimetengwa awali na tayari zimeanza kutumika katika kutengeneza hii miradi, au ni zile ambazo zimetengwa na mnasubiri pesa zikija ndio mtekeleze?
Sasa niseme hivi, katika makadirio na matumizi ya pesa za serikali huwa kuna hatua nyingi sana ndipo ukaweza kupata zile pesa. Kwa hivyo tuko katika hiyo mipango, lakini hii mipango ni ya muhimu sana, hasa kutengeneza na kuibadilisha bajeti ndio kifunguo hasa, ndio pesa zikaweza kuteremka. Kwa hivyo sasa tumefanya hiyo mipango na tayari kuna vitu ambavyo vinaitwa procurement, yaani ununuzi. Tayari ni process ambayo inaanza katika ofisi za serikali. Tunafanya kitu kinaitwa tendering. Tungetaka kufanya haya. Nimesema kwamba pengine katika ukuzaji upande wa Kieni kwa mfano, na sio Kieni pekee, ni tuseme Nyeri nzima, lakini Kieni hasa tumetenga pesa za kutosha kufanya tutadita nini, boreholes za kuweza kupata maji katika sehemu za Kieni, kwa sababu Kieni ni area kame ama ni sehemu kame ambao tukiweza kupata maji tuna uhakika chakula kitaweza kupatikana. Hayo ndiyo yale mambo ambayo tumefanya. Hizo pesa ziko katika bajeti, mipango imeanza. Mara tu pesa zikipatikana wataona mambo yameanza.
Naam, kwa sababu kuna yule atataka kujua muda gani, baada ya muda gani, isije kwamba itachukua miaka 5 kabla hawajaona matunda.
Sasa mimi jibu hilo pengine ningeliachia serikali kuu, kwa sababu Wizara ya Fedha ndio inatakana sasa. Tayari Nyeri tumepitisha bajeti, sasa pesa zianze kuteremka, ndio mawaziri waanze kazi. Niseme kwamba kama kaunti ya Nyeri angalau unaona sisi huenda tukawa ndio kaunti ya kwanza kupitishiwa bajeti na bunge la kaunti, na nataka tena niwashukuru Wakiongozwa na spika wao na viongozi wao katika bunge, kweli wamebadilisha msimamo kama ilivyokuwa awali. Unakumbuka katika ile bunge ya zama kulikuwa ni vita. Bajeti haipiti, hawapitishi, wanaigeuza vile, lakini hii baada ya mikutano na kukutana nao, tukawasikiza nao wakatusikiza, tumeweza kuipitisha. Leo nikiwa hapa ndio nimepatiwa ripoti na nimefurahia. Kwa hivyo sasa Wizara ya Fedha, sisi Nyeri tuko tayari, tunataka zile pesa ndio tuanze kulipa wale ambao tayari tumewaagiza kutuletea vifaa na vitu vingine.
Na tayari tuko na simu, tuko naye Anthony akiwa Embakasi.
Yeah.
Hujambo Anthony?
Mwanzi ni sawa, ni Samson Mwanzi.
Manzi Samson, shukran sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN.
Yes.
Una swali lipi kwa gavana?
Ningependa kumsalamia na ningependa kumuuliza hivi ama nimwelezee. Mimi ni mkaaji wa Kakamega County lakini niko hapa Nairobi. Ile shida tuko naye Kakamega kwa upande wa ukulima, sisi upande mwingine tunapenda kulima miwa. Lakini hii miwa wakati kampuni inakuja kuchukua inapeleka factory, na hiyo kampuni haiendi na mtu wowote wa kusema anaenda kuangalia hiyo miwa. Kampuni peke yake ndio inaenda na hiyo miwa na inapima. Sasa sijui utaamini namna gani kampuni inaenda inapima, utasikia nakwambia tu tani zako zilikuwa 10 ama 20. Hiyo ni kweli. Na hii weighbridge wanatumia, sijui serikali inafuatilia ijue hiyo weighbridge, kwa sababu maana yake mkulima unaona miwa ameshaona tinga imejaa, lakini ataambiwa ni tani 5, tani 4. Hilo swali sijui kama gavana anaweza kulielezea kidogo ama ataambia Oparanya ajaribu kushughulikia hilo swali. Alafu swali lingine, rais kwa anaingia alikuwa akifanya kampeni yake, nitamuuliza maana yake najua anaweza fikisha. Tulisikia akisema watoto watasoma bure. Juzi tukasikia tena wanasema oh, watatoa pesa kidogo ama nini. Mimi sijaelewa watoto watasoma bure ama namna gani, tuanze kujipanga. Swali yangu ni
Naam.
Asa,
Naam, amepata hayo maswali, mengine labda atajaribu kuyajibu na mengine atayawasilisha kwa gavana mwenzake. Kidogo kabla haujajibu, tupokee simu nyingine kutoka kwa Rama akiwa Taita Taveta.
pengine yeah, ndio.
Hujambo?
Sijambo.
Naam, swali lako la kwa mgeni ni lipi leo? Shukran sana kwa kutazama.
Mimi swali langu kwa gavana ni limoja.
Naam.
Katika ajenda zake zote sijasikia mipangilio yake kuhusu vijana, na nikiimagine kwamba mkoa wa Kati population kubwa haswa ni ya vijana.
Naam.
Ishu kama hii ya Mungiki pia ni ishu ambayo kwamba iko katika maeneo ambayo kwamba yeye anayetoka. Sijui ana mipangilio gani kuhusu vijana na kukabiliana na utovu wa usalama ambao kwamba huko tunavyosikia kwamba ni kubaya, na vile vile haya makundi ya vijana ambayo kwamba yanayechipuka kutoka maeneo ambayo kwamba yanayotoka.
Naam. Naam.
Alafu swali la pili kwa gavana wangu wa Taita Taveta County, ile kazi ningelimpenda afanye, ningelimwomba kwa sasa hivi angelishughulika katika kupandisha ushuru. Kuna bani aliweka na kutosafirisha mifugo na kutotoa mchanga masaa ya usiku, lakini sasa ni kama mbaya aliwekea watu chakula, michanga inasafirishwa usiku, ushuru haulipwi. Imekuwa ni biashara ambayo kwamba alitengezea watu chakula.
Naam.
Kwa upande wa elimu, wanafunzi wanaharibika mpaka watoto wadogo wanakula muguka. Namshukuru sana kwa ile ban ambayo kwamba aliiweka kwa ajili ya kulinda kizazi kijacho.
Naam. Shukran.
Kwa upande wa afya, ningependa awe mkali sana na atilie mkazo kwa madaktari.
Naam.
Wao wanajua kugoma, lakini kuhudumia wananchi hawajui.
Naam, shukran sana. Shukran sana Rama, ukiwa Taita Taveta. Nadhani gavana wako amekusikia na pia utasaidia ukikutana naye gavana wa Taita Taveta kupitisha ujumbe huo.
Ndio.
Tuna simu nyingine kutoka kwa Wafula akiwa Eldoret. Wafula, hujambo?
Majina ni Wafula from Eldoret, mimi ni mgeni.
Naam.
So mimi nilikuwa napongeza tu gavana ya kwamba kazi ambayo anayefanya ni mzuri. Lakini aweze akaangalia haswa kama sisi watu wa huko Busia, anaweza akaongea na magavana waweze wakatusaidia kwa njia ipi? Maanake pia sisi watu huko tumeumia kabisa.
Naam.
Lakini nampongeza na hata napongeza pia serikali ya saizi. So waendelee tu, hiyo kazi iko sawa.
Naam, shukrani sana Wafula.
Sawa, asante.
Naam, shukrani sana pia nalo hilo utalipitisha kwa gavana wa kaunti ya Busia, lakini nadhani pia atapokea ujumbe huu ambao umewasilishwa na mwenyeji wake na pia jumbe ambazo zimetumwa kutoka Taita Taveta kwa gavana wa kaunti hiyo, na pia kuna maswali ambayo umeulizwa kuhusu vijana na ni maswali mengi ambayo nimeona umeelekezewa. Utakuwa ukitujibia hayo muda usio kwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali.